Mambo vipi mwana michezo mwenzangu, of course uko poa, uko fresh. Karibu sana pia siku nyingine tena, wakati mwingine, karibu tuweze kujuzana yaliyojiri katika michezo wikendi iliyopita. Lakini pia uweze kuyafahamu mengine mengi zaidi kuhusiana na michezo ya hapa nchini Tanzania hata nje ya Tanzania. Kama kawaida pia hii ni Damson Digital TV na kama kawaida yetu sisi ni kukuletea taarifa zetu ili mradi ziweze kufikia kwa wakati na kwa urahisi zaidi. Moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo unatakiwa uvifahamu pia sasa hivi ni kuhusiana na ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo imechezwa pia. Nazungumzia wikendi hii iliyopita siku ya jana, baada ya Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Yako mengi ambayo pia ameweza kuzungumzwa zaidi kwenye michezo hiyo baada ya Yanga kuibuka na bao 1-0 dhidi ya Al Hilal ya Sudan, na kama unavyofahamu pia mwanzoni na mechi yao ya kwanza katika hatua ya makundi ya ligi barani Afrika pia ilikuwa ni dhidi ya Yanga pamoja na Al Hilal na wakafungwa Yanga magoli 2-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Lakini pia mechi ya marudiano imefanyika nchini Mauritania na Yanga wao wameibuka na ushindi wa bao 1-0. Sasa kwa msururu wa mawiki kadhaa Djigui Diarra imekuwa nadra sana kumwona akiwa na sura ya namna hiyo, lakini na wanasema haikuonekana kama uso wake unaweza kuwa na furaha tena kama hivyo. Yanga wanamwamini sana Djigui Diarra, bahati kwake hata yeye si mtu wa kuwauzi sana. Unaweza usimuone sana kupangusa au kufuta mpira mwingi, lakini uwepo wake tu uwanjani ni kama Yanga tayari wana mabeki watatu wakati. Walinzi wa Yanga ni rahisi saa zaidi kwao kucheza mpira kwake kuliko kuanua kinu kwenda mbele. Wanamwamini sana, mpira ukiwa kwake ni sehemu salama zaidi, hata wakiwa kwenye pressure wao huwa ni bora wampe yeye true companion. Wanasema akiwa na mpira au bila mpira, Djigui Diarra ni captain material very much. Lakini pia kuwa mshambulizi ni sanaa ngumu zaidi kwa makipa, ila akijua anaweza kuwachosha sana wanaomshambulia. Djigui Diarra is incredible. Mdaka Mikuki na Marungu is very back professional performance aliyoifanya siku ya jana pia nazungumzia ilikuwa ni performance nzuri zaidi, na baadaye pia mambo yalikuwa namna hiyo. Sasa kubwa zaidi ni kwamba subscribe hapo, like, comment na share uweze kupata taarifa nyingine nyingi zaidi.